Forgotten. We should be people after God's own heart. Watu ambao tunaweza achana na hivyo vitu. Mtu amekufanyia mambo mabaya, forget about it. Maandiko inasema don't pay evil for evil. Bwana asifiwe sana. Watu wanafikirianga Ukristo ni kama uswiti. Ukristo sio kama uswiti. Mimi sikusaidii ndio unisaidie kesho. That is my stand and that is the Bible stand. Na wewe usisaidie mtu ili akusaidie kesho. Huo Ukristo hainanga uswiti, uswiti ni ya huko nje. Atunaletea badali mbili za unga. Mimi nitakana nikupatie kama hiyo au nizidishe. Hiyo ni ya wapi? Lakini kwa Ukristo unafanyia mtu mazuri na wewe tarajia matusi. Hiyo ndio Ukristo. Fanyie mazuri, lakini baada ya hapo tarajia nini? That is how Christians live. Usifikirie, oh, huyo mtu ni mzuri, tunasaidiana na yeye. Things will not be as usual. Wakati mwingine Mungu anaruhusu mambo ifanyike hivyo. To do what? To humble you. Na iendelee, umesaidia mtu kabisa, umesaidia kabisa. Baada ya hapo huyo mtu anakuja kutusi na kusema vile haukuwahi msaidia. Hiyo ni kipimo. You are supposed to be very careful. Hiyo ni kipimo. Mungu ameweka Ukristo yako kwa kipimo. And that is why the Bible says, anything that you do, you should do it as unto the Lord, but not as unto men. Yaani chochote ambacho unakifanya, nifanye kana kwamba unafanyia Mungu, sio kuwa unafanyia binadamu.